Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: kongamano la saba la kimataifa kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD limekwisha. Viongozi wa Afrika wameondoka na nini? Tutakujuza baadaye. Serikali ya Tanzania yadaiwa zaidi ya dola milioni 50 na wakulima nchini humo. Tutaangazia urembo wa asili wa Afrika. Je, biashara hii inafanya vipi barani Afrika? Tutakujuza moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai hali yako shwari. Ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Hebu fikiria iwapo ungekuwa mshirika mkubwa wa kibiashara na nchi wafadhili. Hivyo ndivyo Japan inavyotaka uhusiano wake na Afrika uonekane. Japan imekuwa mwenyeji wa kongamano la saba la kimataifa kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD huko Yokohama. Viongozi 25 wa Afrika pamoja na mawaziri kadhaa walihudhuria. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na Rais wa Misri na mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika AU Abdel Fattah El-Sisi, ilifichuliwa kwamba biashara kutoka Japan zimewekeza zaidi ya dola bilioni 20 barani Afrika kwa miaka miwili iliyopita na kwamba mipango ya kubadilishana wanafunzi ili kuwajengea uwezo miongoni mwa vijana na wa Kiafrika wanaosoma nchini Japan umesababisha kuhitimu kwa mahafala 2500 katika kipindi cha miaka mitano iliyopita. Mkutano wa awamu ya 8 wa kimataifa wa maendeleo ya Afrika TICAD utafanyika miaka mitatu ijayo barani humu Afrika. Na Afrika inajaribu kuimarisha masuala yake ya kidijitali, kuboresha miundombinu na vilevile kuungana vyema na wanachama 55 wa mataifa ya Afrika washirika wa maendeleo. Nimezungumza naye Mutaju Marobe, mtaalam wa fedha na uchumi kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, ambaye amekuwa akifuatilia kwa ukaribu mkutano huu.
Kama tuelewavyo, Japani kama nchi iliyoendelea uchumi wa mtatu kwa ukubwa duniani inaangalia sana Afrika kwa swala la rasilimali na nishati ili kuendeleza viwanda vyake. Kwa hiyo anachojaribu kufanya ni kuongeza ushawishi wake katika bara la Afrika kiuchumi, kama ili kushindana na China ambaye ushawishi wake umeongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na uwekezaji wake. Kwa hiyo tutegemee atatumia uwezo wake mkubwa kama mwaka jana alivyoweka dola bilioni 30 kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu. Nadhani sasa hivi ataongeza pia kiasi cha pesa kitabidi kiongezeke kwa ajili ya kuimarisha uhusiano na ushawishi katika bara la Afrika katika kibiashara na masuala mengine ya kiutamaduni.
Na ukiangazia swala hili la Japan kuweza kuongeza uwekezaji wake Afrika, bado hata katika kuongeza huko hauwezi ukalinganisha na ule ujio wa China katika bara la Afrika. Kwa hivyo unadhani ya kwamba Japan itahitajika kufanya nini ili kupata ushawishi katika Afrika?
Kwa sasa hivi inakuwa ukiangalia mbinu za Mchina anazotumia katika kupata ushawishi ni nadhani amemzidi kwa kiasi kikubwa nchi za Japan na mataifa mengine magharibi, kwa sababu kuna kipindi cha katikati nchi hizi zilijisahau kwa kuangalia Afrika kama bara maskini, lakini Mchina aliona kuna fursa Afrika na kujiwekeza kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa njia anayotumia Mchina ya kukopesha, anakukopesha pesa kupitia benki zake, anafanya miradi mikubwa kupitia makampuni yake, then baada ya hapo anakudai zile pesa, ukishindwa kulipa anaweza akachukua resources zako, akachukua rasilimali zako kama alivyofanya kule Sri Lanka alivyochukua ile bandari. Kwa hiyo Japani kama kuweza kutumia njia hizo, nadhani akitumia njia kama Mchina anaweza kumfikia, lakini kwa njia hii Mchina sasa hivi amejipanga kuwa uchumi wa kwanza kwa kubwa duniani, na Japani sidhani kama kwa sasa hivi ataweza kushindana na Mchina kwa miaka 10 ya sasa hivi.
Japan imesema ya kwamba nia yake kubwa ni kuwa mshirika wa kibiashara na Afrika na wala si kuwa mfadhili wa miradi. Unadhani ya kwamba hili litawezekana?
Litawezekana, lakini napenda nitoe rai kwa mataifa ya Afrika kwamba kwa swala la biashara waweze kuangalia kila mmoja aweze kunufaika, Afrika inufaike na Japani inufaike, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi, kwa mfano nchi kama Afrika Kusini ni mdau mkubwa wa biashara wa Japani. Japani anapeleka magari na bidhaa zingine, lakini anachukua chuma kutoka Afrika Kusini, na pia Nigeria anapeleka mafuta mengi sana Japani. Kwa hiyo katika uwekezaji huu anaweza kaongeza uwekezaji Afrika, kwa sababu fursa za biashara ziko kubwa, nchi nyingi za Afrika zimekuwa kiuchumi.
Uwezo wa maisha ya watu umeongezeka, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kuwekeza Afrika kwa sababu kuna anaweza akauza bidhaa nyingi kama anavyouza nchi nyingine, lakini pia nchi za Afrika inabidi zinufaike nazo kwa kupeleka bidhaa Japan na sio biashara hiyo ya upande mmoja tu.
Kwa sasa tupie macho taarifa nyinginezo zenye kuvunja kingo katika ngazi za kimataifa. Serikali ya Tanzania imekiri kudaiwa zaidi ya dola milioni 50 na wakulima pamoja na wenye maghala ya korosho. Gharama zote za korosho ni dola milioni 328, kiwango ambacho kimedaiwa ni kikubwa kuliko ilivyodhaniwa. Kutokana na madai ya wakulima, serikali imesema itawakopesha pembejeo ili waendelee na msimu ujao wa kilimo. Maafisa wa afya nchini Uganda wamesema msichana mwenye umri wa miaka 9, raia wa Kongo aliyethibitishwa kuugua ugonjwa wa Ebola Alhamisi amefariki. Msichana huyo alikuwa amevuka boda kutoka DRC kuelekea magharibi mwa Uganda na mamake alipotambulika kuwa na Ebola. Kufikia sasa watu 3,000 wamefariki DRC kufuatia ugonjwa huo. Watafiti wanaofanyia kazi kundi la usalama la mitandao la Google wamegundua kile walichoelezea kama shambulio la kutokuwa na ubaguzi na endelevu dhidi ya watumizi wa simu aina ya iPhone inayomilikiwa na kampuni ya Apple ambalo lilidumu angalau miaka miwili. Apple ilifanyia marekebisho ya programu hiyo mwezi Februari baada ya Google kuwajulisha kisiri. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde: biashara ya urembo asilia wa Kiafrika. Tuzungumzie urembo au urembo asilia wa Kiafrika. Kiwango cha utajiri Afrika kinazidi kukua pamoja na biashara, hasa ikiwa kwa sasa matumizi barani Afrika inakadiriwa kuwa vipi? Ni kufikia dola trilioni 2.5 ifikapo mwaka wa 2030 kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya Brookings. Sekta ya vipodozi imekuwa katika miaka kadhaa iliyopita na kutoa nafasi kwa wafanyabiashara katika bara la Afrika. Thamani ya utunzaji wa kibinafsi duniani ikisemekana kufikia takuwaje? Tuangalie thamani ya dola bilioni 400, Afrika ikiwakilishwa ama inawakilisha asilimia 3 pekee. Hii inamaanisha kuna nafasi za kufanya biashara na kupata fedha zaidi. Kulingana na kampuni ya L'Oreal, sekta ya vipodozi na urembo kusini mwa jangwa la Sahara ilikadiriwa kufikia wapi? Asilimia ipatayo dola bilioni 11.2 mwaka wa 2017. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora vitu gani wanavyozingatia wanapotaka kununua vipodozi. Tuwasikize.
Kuna mambo mawili ninayozingatia katika ununuzi wa bidhaa zangu. Ya kwanza ni ubora, yani quality. Ya pili ni kazi ya hii bidhaa ninayonunua. Je, inafanya kazi vizuri inavyostahili? Mambo kama hayo. Bei ya bidhaa hizi huwa sizingatii sana bei. Maanake unaweza kujipata umenunua kitu ambayo umenunua bidhaa ambayo bei yake iko ghali sana. Ukifika nyumbani haifanyi kazi. Utafanya nini?
Mimi huangalia viungo ambavyo vimetumiwa kutengeneza hiyo product. Hivi viungo ni vizuri kwa mwili ama zitaniathiri baadaye? Kama siwezi kuelewa inaitwa nini, mimi huenda kwa mtandao na huangalia kama hiyo kiungo ni vizuri. Pia mimi huangalia kama hiyo product imetumiwa na watu wengine imewasaidia ama imewaathiri.
Gertrude Newumbe na Lydia Nakayenze Schubert ni shangazi na mpwa walioanzisha kampuni inayotumia mianzi katika bidhaa zake za vipodozi. Je, ni vipi waliweza kupata wazo lao la kampuni na kuhakikisha ifaulu? Acha tujijuze.
When I came home in April 2016, I noticed she had been losing a bit of hair.
Nilipofika nyumbani mwezi wa 4 mwaka 2016, niliona Gertrude akiwa amepoteza nywele kidogo.
She had quite a bald part here in the middle of the head.
Alikuwa na sehemu ya upara katikati ya kichwa na nikasema hiyo si sahihi.
And I said, that is not right.
Hivyo ndivyo tulivyoanza safari yetu.
So that is how we really began the journey.
Nilisema tunahitaji kutengeneza bidhaa ya kwanza ile itakayerejesha nywele zake.
I said, we need the first product the hair.
Kisha watu watakapokuwa wakimuona watauliza mafuta unayotumia, na kisha tutakuwa pamoja na wateja.
And then between now, people will see you and then they will ask you what you're using, and then we'll grow with the customer.
Bamboo contains.
Mwanzi una silika. Hicho ndicho kiungo kikuu.
Silika hukuza nywele na kulainisha ngozi.
Tumekuwa tukiimarisha uhusiano wetu pamoja na ule wa wateja wetu, kwa sababu naamini kuwa njia nzuri ya kufanya hivyo ni usitengeneze kitu na kusema, "Ona, nimetengeneza hii." Labda ulimwengu unauliza na kutazama. Kwa hiyo sharti ni lazima usikize na kuona jinsi unavyoweza kutimiza hitaji la wateja wako kwa kile unachotaka kutengeneza.
Mbali na teknolojia, kawi ni muhimu kwa biashara tena sana. Ni kwa sababu hii baadhi ya nchi hapa Afrika zimeanza kuchukua hatua kukabiliana na ukosefu wa umeme. Huko Benin, wananchi wanatumia jiko maalum linalotumia miale ya jua. Hatua hii inatarajiwa kuokoa miti ambayo imekuwa ikikatwa ili kutengeneza makaa au kuni za kupikia.
Jiko hili linalotumia nishati ya jua ni sehemu ya mpango wa kuilinda misitu.
Wazo la mwanzo lilikuwa ni kutafuta nishati mbadala ya kupikia ili tusitumie tena kuni.
Nchini Benin, takriban kilomita 70 za mraba za misitu asilia huangamizwa kila mwaka. Miti mingi hugeuzwa kuwa mkaa kwa ajili ya kupikia. Ramaji Jivasu amekuwa akitafuta njia za kupunguza matumizi ya mkaa.
Tulifanya kazi kwa ugumu sana. Tulitengeneza majiko mawili, kisha la tatu, na nikaanza tu kuyajaribu yote. Hatimaye tukapata suluhu miaka 8 iliyopita. Tulitengeneza jiko hili la nishati ya jua litwalo Mivo.
Hivi ndivyo linavyofanya kazi. Mfumo wa jua hupeleka nguvu kwenye kiyoyozi, na hii hulifanya jiko kufanya kazi kwa ubora zaidi, na badala ya kutumia mkaa, watu hutumia maganda ya michikichi.
Ni njia nzuri ya kusaidia wengi. Nilikuwa nikitumia dola 43 kila mwezi kununua kuni. Sasa natumia jiko la nguvu za jua, natumia dola 8 tu kila mwezi.
Lakini jiko lenyewe linauzwa dola 100, kiasi ambacho wengi hawawezi kukimudu. Watu saba hutengeneza majiko 300 kwa kila mwezi. Hawawezi kukidhi mahitaji ya Afrika nzima, lakini Ramad anataka kuendeleza utengenezaji wake nchini Benin.
Iwapo ilikupita. Shirika la umeme nchini Zimbabwe juma lililopita lilikata umeme kwenye shamba la rais mstaafu Robert Mugabe kufuatia malimbikizi ya malipo. Hata hivyo, umeme umerejeshwa baada ya mke wa Rais Mugabe kuwasiliana na waziri wa nishati huku akishughulikia na kukamilisha malipo hayo. Mimi naitwa Zawadi Mudibo.